In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Almighty God, God of grace and God of mercy,
Mungu uliye mkuu, mwenye rehema na neema,
we came together this morning to worship you and to adore you.
tumeunganika pamoja asubuhi ya leo kukuabudu na kukusifu.
You are the Almighty One.
Wewe ndio Mungu uliye mkuu,
No one has more power than you have.
hakuna aliye na uweza kama ulionao.
You are the God of love and the God of mercy.
Wewe ndio Mungu wa upendo na Mungu wa rehema,
And our human understanding cannot grasp how powerful your love is.
na uelewa wetu wa kibinadamu hauwezi kuelewa vile ulivyo na ukuu na uweza.
We thank you for your love and for your grace.
Tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako.
We thank you for your help in our daily life.
Tunakushukuru kwa msaada wako katika maisha yetu ya kila siku.
We thank you for the salvation you offer us,
Tunakushukuru kwa wokovu ambao unatupatia,
for all the blessings you've provided us,
kwa baraka zote ambazo umetupatia
and for the future you've already prepared for all of us.
na kwa mustakabali ambao umetuwekea sisi wote.
Dear Heavenly Father, we came also together to pray together for our neighbor.
Baba yetu mpendwa mbinguni, tumekusanyika pamoja hili pia kuomba pamoja.
We pray for all those who are suffering.
Tunawaombea wote ambao wanateseka.
We know members of our family,
Tunajua baadhi ya watu wetu wa familia,
of our congregation, of our church.
kusanyiko letu na kanisa yetu
They have to face a difficult situation.
wanapitia hali ngumu.
Please grant them your help.
Tafadhali wape msaada wako,
And as soon as possible, change the situation.
na haraka iwezekanavyo badilisha hali yao.
We pray for all the people in this country and worldwide who are suffering.
Tunawaombea watu wote katika nchi hii na ulimwenguni kote wanaoteseka.
There are so many who are suffering because of the evil one.
Kuna wengi wanaoteseka kwa sababu ya yule mwovu.
Please grant them your help.
Tafadhali wape msaada wako,
And here too, when it's your will, change the situation.
na wakati ambapo ni mapenzi yako ubadilishe hali hiyo.
Dear Heavenly Father, we need your help
Baba yetu wa mbinguni, tunahitaji msaada wako
in our daily life
katika maisha yetu ya kila siku
and especially for our salvation.
na hasa kwa ajili ya wokovu wetu.
Please grant us all we need
Tafadhali tupe chochote tunachohitaji
to be accepted by Jesus when he comes back.
ili kuweza kukubalika na Yesu wakati atakaporudi.
Now grant us today your blessing, your word, and your peace,
Sasa leo tupe baraka lako na neno lako na amani yako,
your grace and your joy.
neema yako na furaha yako.
Allow our beloved one from the yonder world to join us.
Kubalia wapenzi wetu kutoka katika miliki za wafu kuungana pamoja nasi.
Hear us in Jesus' name.
Tusikie katika jina la Yesu.
Amen. Dear brothers and sisters, for this festive service, we have a word out of Hebrews chapter 11, verse 3.
Wapendwa akina kaka na dada, kwa ajili ya ibada hii takatifu kuu, tuna neno la Biblia kutoka katika waraka kwa Waebrania 11 mstari wa 3.
By faith, we understand that the worlds were framed by the word of God, so that the things we just seen were not made of things which are visible.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Please be seated.
Tukae.
Beloved brothers and sisters,
Wapendwa akina kaka na dada,
we are really thankful to our Heavenly Father that He made it possible for all of us to gather together today.
tunamshukuru Baba wetu wa mbinguni kwa sababu alituwezesha sisi wote kuunganika hapa hivi leo.
And I thank you for having accepted to come on a Friday and to attend the service on a Friday morning.
Nawashukuru pia kwa kukubali kuja na kuhudhuria ibada takatifu Ijumaa asubuhi.
And I'm sure I know that God has prepared a special blessing for all of us.
Nina uhakika na ninajua kwamba Mungu ametuandalia kila mmoja wetu baraka ya kipekee.
And this blessing consists in answering the wish expressed by the children when they welcomed us.
Na hii inajumuisha lile tarajio ambalo watoto waliweza kuwasilisha walipotukaribisha.
They wanted God to strengthen our faith today.
Walitaka Mungu aweze kutia nguvu imani yetu leo.
And that's one of the most important blessings God can grant us
Na hiyo ni baraka moja kipekee na kuu ambayo Mungu anaweza kutupatia
when He strengthens our faith.
wakati anatia nguvu imani yetu.
Because faith is absolutely needed to be saved.
Kwa sababu imani kwa hakika inahitajika ili kuokolewa.
And we have decided that this year we will consolidate our faith
Na mnajua tumeamua kwamba mwaka huu tumeamua kuweka imani yetu pamoja
in focusing of what is really important, what is really relevant in our faith.
kwa kutazamia kile ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya imani yetu.
And the important, decisive elements of our faith are summarized in our creed.
Na vitu muhimu vile vinavyotusaidia katika imani yetu viko katika kanuni yetu.
So let us begin with the beginning,
Kwa hivyo tuanze na mwanzo.
with the first article of our faith.
Tuna kanuni ya kwanza ya imani.
It says, I believe in God,
Inasema, ninamwamini Mungu Baba Mwenyezi,
the Father, the Almighty, the Creator of heaven and earth.
muumba wa mbingu na nchi.
And it's worth reflecting about this article
Na tukitathmini na kuiangalia ni muhimu,
and reconsidering what it means for us.
na tuweze kuangalia tena upya inamaanisha nini kwetu.
It says that God is the creator of all things, of heaven and earth.
Inasema kwamba Mungu ndiye muumba wa vitu vyote, mbingu na nchi.
Okay, that's quite obvious. I think all of us, we do believe that God has created all the world we can see.
Nafikiri kwetu sisi wote tunaamini kwamba Mungu ameumba ulimwengu na vyote tunavyoona.
The world has not been created by accident or by man. It has been created by God, the Almighty One.
Ulimwengu haukuumbwa kwa bahati mbaya au mwanadamu, lakini uliumbwa na Mungu Mwenyezi.
God has created the world,
Mungu ameumba ulimwengu
and He has created you
na amekuumba wewe pia na mimi.
and me. We are not just the children of our parents.
Sisi sio tu watoto wa wazazi wetu.
We have been created by God.
Tumeumbwa na Mungu, kila mmoja.
Each one. God has decided that you will be born.
Mungu aliamua kwamba utazaliwa.
God has decided that you will live here now.
Mungu aliamua kwamba utaishi hapa sasa.
And that means something for us.
Na hiyo ina maana kwetu.
We are here, we are alive, you live here, I live in France, because God has decided it.
Tuko hapa, tunaishi, tuko hai, naishi Ufaransa, ni kwa sababu Mungu aliamua.
Each one of us, with no exception.
Kila mmoja wetu, hakuna anayeachwa nje.
And God has created you because He loves you.
Na Mungu amekuumba kwa sababu anakupenda.
God has created the visible world, but also the invisible world.
Mungu ameumba ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana.
He has created you with something even the best doctor cannot see.
Mungu amekuumba na kitu hata kizuri zaidi ambacho hakiwezi kuonekana.
He has created you with a soul.
Amekuumba na akakupatia nafsi,
And this soul is immortal.
na nafsi hii inaishi milele wote.
It's something that will Exists and always exists.
Ni kitu ambacho kitaishi na kila wakati kitadumu.
And that's something one cannot see with our eyes.
Na hiyo ni kitu ambacho mtu hawezi kuona kwa macho.
Even if you open my body and you look into, you cannot see my soul.
Hata ukifungua mwili wangu na uangalie, huwezi ukaona nafsi yangu, haiwezi kuonekana.
That's invisible. That means that even if my body dies,
Hiyo inamaanisha kwamba hata kama mwili wangu utakufa,
the soul remains alive.
nafsi inabakia kuwa hai
And we do exist in eternity.
na inaishi kwa milele wote.
God has created me,
Mungu ameniumba mimi na wewe
with an immortal soul.
na nafsi ambayo ni ya milele.
And even if I die, I continue to exist. My soul continues to exist.
Na hata kama nitakufa, nafsi yangu inaendelea kuishi.
And God has created the realm of the dead,
Na Mungu pia ameumba milki za wafu,
where the soul goes after the body has died.
pale ambapo nafsi zinaenda baada ya mwili kufa.
God has created the invisible world.
Mungu ameumba ulimwengu usioonekana.
He has even created a place, we call it the kingdom of heaven,
Ameumba pia sehemu ambayo tunaita ufalme wa mbinguni,
where man can live in eternity with God,
pale ambapo mwanadamu anaweza kuishi kwa ulimwengu wote, kwa milele wote na Mungu,
in the perfect fellowship with God,
kwa ushirika mkamilifu na Mungu,
as Adam and Eve lived in the paradise.
kama vile Adamu na Hawa walipoishi katika paradiso.
And the first human being who could enter this kingdom of heaven
Na mwanadamu wa kwanza ambaye aliweza kuingia katika ufalme huu wa mbinguni alikuwa Yesu Kristo.
was Jesus Christ. So God has created the visible world and me.
Mungu ameumba ulimwengu unaoonekana na mimi,
He has also created the invisible world.
ameumba pia ulimwengu usioonekana, nafsi yangu,
My soul, the realm of the dead, where I will go once I will die.
miliki za wafu, pale ambapo nitaenda wakati nitafariki.
And he has prepared a place in heaven, it's not visible, where man can live in eternity with God.
Na ameandaa sehemu mbinguni ambayo haiwezi kuonekana, pale ambapo wanadamu wataishi kwa milele wote na Mungu.
That's God the Creator.
Huyo ni Mungu muumba.
But God the Creator is also the Father.
Lakini Mungu muumba pia ni Baba.
That means he is the loving and caring God. He cares for his creation.
Inamaanisha kwamba anapenda na analinda.
And we do believe that God sustains his creation.
Na tunaamini kwamba Mungu pia anatunza uumbaji wake.
He has not created the world, the earth and heaven, so okay, now my business is done.
Mungu hakuumba tu ulimwengu na kusema sasa kazi yangu imeisha.
No, he's the loving and caring Father.
Ni Mungu ambaye ni wa upendo na anajali.
Jesus said he knows every bird who lives on earth.
Yesu alisema kwamba anajua kila mtu anayeishi ulimwenguni.
He cares for each sparrow, each bird on earth.
Anajali kila mmoja anayeishi ulimwenguni.
So God the Father is the loving and caring one for all the things he has created.
Kwa hivyo Mungu Baba ni mwenye upendo na anajali wote ambao ameumba.
And he cares for you.
Na anakujali pia.
He knows everything about you.
Anajua kila kitu kukuhusu.
Again, Jesus said he has counted every hair on your head.
Tena Yesu alisema kwamba amehesabu nywele zote katika kichwa chako.
Every hair is numbered.
Kila nywele zako zote zimehesabiwa.
He knows exactly your thoughts, your needs, your wishes.
Anajua mawazo yako, mahitaji yako na matarajio yako.
And as a good and caring Father, he cares for you.
Na Mungu kama Baba anayejali anakujali.
Now Jesus has presented and introduced God as a father in a special way.
Yesu aliweza kumtambulisha Mungu kama Baba kwa njia ya kipekee.
Remember the story of the lost son.
Kumbukeni ile hadithi ya mwana mpotevu.
He presented God as the good father who was waiting for his lost son.
Alimuonyesha Mungu Baba kama baba mzuri ambaye alikuwa anangojea mtoto wake.
The son left him,
Mtoto alimwacha
and his behavior was really not a nice one.
na tabia zake hazikuwa nzuri.
But the father was waiting for the son, and when he came back, he accepted him and welcomed it.
Lakini baba alikuwa anamsubiria na aliporudi alimkubali.
And for this parable, Jesus wanted to express
Na katika mfano huu Yesu alikuwa anataka kuonyesha kwamba Mungu anampenda mwanadamu.
that God loves man. And even If the man behaved in a wrong manner,
Na hata kama mwanadamu atakuwa na tabia ambayo sio nzuri,
he wants man to come back to him, to have again fellowship with him as Adam and Eve in the paradise.
anamtaka mwanadamu amrudie, kwa sababu anataka kuwa na ushirika naye kama alivyokuwa na ushirika na Adamu na Hawa katika shamba la Edeni.
God the Father continues to love man and wants man to come back to him.
Mungu Baba anaendelea kumpenda mwanadamu na angependa mwanadamu amrudie.
And out of love, he sent his beloved Son to save man,
Na kutokana na upendo wake alimtuma mwanawe mpendwa kuja kumwokoa,
to make it possible for man to come back to God.
kumwezesha mwanadamu kurudi kwa Mungu.
And finally, because he loves us,
Na mwisho, kwa sababu anatupenda,
he allowed us to become children of God
alitukubalia kuwa wana wa Mungu
through the rebirth out of water and the Spirit.
kupitia kuzaliwa mara ya pili kupitia maji na Roho.
And thus we could become in joint heir with Christ.
Na hivyo tunaweza kuwa warithi pamoja na Kristo.
We've got the possibility to inherit from the Father
Tumepokea uwezekano wa kurithi kutoka kwa Baba
and to have this eternal fellowship with him in his kingdom, in the kingdom of heaven.
na kuwa na ushirika wa milele pamoja naye katika ufalme wa mbinguni.
That's the loving and caring Father.
Huyo ndio Baba mwenye upendo na anayejali.
And to achieve his plan of salvation,
Na kuweza kuwafikia mpango wake wa wokovu,
he creates new things.
anaumba vitu vipya.
He creates a new man
Anamuumba mtu mpya
and a new people.
na watu wapya.
God the Father creates a new man, that's you.
Mungu Baba anaumba mtu mpya ambaye ni wewe.
Because as sinful human being, we cannot enter the kingdom of God.
Kwa sababu kama wanadamu watenda dhambi hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
So through the rebirth out of the water and the Spirit, he has created a new being.
Kwa hivyo kupitia kuzaliwa tena kwa maji na Roho ameumba kiumbe kipya.
We not just became a child of God, we became a new man in Christ.
Kwa hivyo hatujakuwa tu mtoto wa Mungu, lakini tumekuwa mtu mpya katika imani.
A new human being able to enter the kingdom of God.
Mwanadamu mpya ambaye anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
And God creates a new people.
Na Mungu anaumba watu wapya
And he wants to save these people, what we call the bride of Christ.
na anataka kuwaokoa watu hawa ambao tunawaita biharusi wa Kristo,
So that's the new creation made by God.
ili tuwe uumbaji mpya mpya ambao umeumbwa na Mungu
A new being and a new people.
na kuwa watu wapya.
And then our creed says that God is almighty.
Na kanuni yetu inasema kwamba Mungu ni mkuu au ni mwenyezi,
And his power expressed in a special manner.
na uwezo wake ukielezewa kwa njia ya kipekee.
He created heaven and earth out of nothing.
Aliumba mbingu na nchi kutoka kwa kitu ambacho hakikuwa,
There was nothing, just nothing.
hapakuwa na chochote.
And out of nothing, God created the whole world and the whole heaven. Everything that exists, visible and invisible, out of nothing. That's the power of God.
Na Mungu kutoka kwa hiyo akaumba ulimwengu, mbingu na nchi na vyote alivyoumba kwa kutoka kitu ambacho hakikuwepo.
God is almighty.
Mungu ni mkuu.
That means that he's not limited by the things that exist.
Kwa hivyo Mungu hawezi kuzuiwa na vitu ambavyo viko.
He needs nothing to do something.
Hahitaji chochote ili kufanya kile anachotaka kufanya.
You know, he wants to create a new people
Anataka kuwaumba watu wapya
and a new Adam.
na kuumba Adamu mpya.
Now, when I look at me,
Kwa hivyo najiangalia,
I say, God, I've nothing that allows me to become perfect.
nasema Mungu, sina chochote ambacho kinaweza kuniwezesha kuwa mkamilifu.
And when I look at your church,
Na nikiangalia kanisa lako,
okay, they are more or less nice people, faithful people.
kwa kweli ni watu wazuri, wana imani hapa na pale,
But all of them, they are sinners.
lakini wote ni watenda dhambi.
The conditions are not fulfilled. They cannot become holy. They cannot become perfect.
Vigezo havitimizwi, hawawezi kuwa kile unachohitaji.
I'm a sinful man.
Mimi ni mwanadamu mtenda dhambi,
All your people are sinners.
watu wako wote ni watenda dhambi.
How can you say we will become holy and perfect?
Wanawezaje kuwa watakatifu na wakamilifu?
Don't forget, God is almighty.
Usisahau kwamba Mungu ni mkuu.
He doesn't need your qualities.
Hahitaji vigezo vyako.
He can do great things with nothing.
Anaweza kufanya vitu vikubwa kutoka pasipo chochote.
And from this point of view, we are nothing. We have nothing good.
Na kwa sababu hii sisi si chochote, hatuna chochote kizuri.
At least not good enough to become children of God, perfect, able to enter the kingdom.
Hatuna chochote kinachotuwezesha kuwa watoto wa Mungu wakamilifu wanaoweza kuingia katika ufalme wa mbinguni.
But trust the Almighty God.
Lakini muamini Mungu aliye mkuu.
He can do great things out of nothing.
Anaweza kufanya mambo makuu kutoka pasipo chochote.
He can do great things out of you.
Anaweza kufanya vitu vikuu kutoka kwako,
Even if you are, as all of us are, a poor sinner.
hata kama wewe ni mtenda dhambi maskini.
He can create a perfect bride of Christ
Anaweza kuumba biharusi wa Kristo mkamilifu
out of sinful people.
kutoka kwa wanadamu watenda dhambi.
He's almighty.
Ni mkuu
And he creates everything with his word.
na anaumba kila kitu kwa neno lake.
Remember, he created heaven and earth just with his word.
Kumbuka, aliumba mbingu na nchi kwa neno lake tu.
With the power of his word, he separated light from darkness
Kwa uwezo wa neno lake aliweza kutenganisha nuru na giza,
and water from dry land.
maji na nchi kavu, kupitia tu neno lake.
Just through his word. His word is really his power.
Na neno lake kwa kweli ndio uwezo wake.
And he wants to create a new man and a new people
Na anataka kuumba mtu mpya na watu wapya
just with his word.
kwa kupitia neno lake.
He doesn't intervene in a spectacular manner.
Hakuji kwa njia iliyo kuu na ya kipekee,
He gives us his word.
anatupatia neno lake.
And with his word, he separates light from darkness,
Na kupitia neno lake anatenganisha nuru na giza, yale mema na maovu,
good from evil, sinful behavior from holy behavior.
tabia za dhambi na zile takatifu.
He uses his word to do the new creation
Anatumia neno lake kuumba uumbaji mpya.
and to enter the kingdom of God.
Na ili kuingia katika ufalme wa Mungu,
The question will be, how many times have you sinned?
swali itakuwa umetenda dhambi mara ngapi?
The only question will be,
Swali itakuwa
what have you done with the word I've given to you?
umefanya nini na maneno ambayo nimekupatia?
I've given you all you needed for your salvation with my word.
Nimekupatia chochote unachohitaji kwa ajili ya wokovu wako kupitia neno langu.
What have you done with the word I've given to you?
Umefanya nini kwa neno ambalo nimekupatia?
So that's a short description of God, the Father, the Almighty, the Creator.
Kwa hivyo hayo ndiyo maelezo mafupi ya Mungu muumba ambaye aliye mkuu na aliyeumba.
Let us consolidate this faith
Tuweze kuweka pamoja na kuitia nguvu imani hii,
and then draw the consequences out of it.
na ili na tuweze kuona matokeo kutoka kwake.
What does it mean for us, for our daily life?
Inamaanisha nini kwa maisha yetu ya kila siku?
That means that we trust the Creator.
Hiyo inamaanisha tumwamini Muumba.
We know that He sustains His creation.
Tunajua kwamba anatunza uumbaji wake.
We know and experience Him as the loving and caring Father.
Tunamuhisi kama Mungu anayependa na anayejali.
He knows what we need in our daily life.
Anajua tunachohitaji katika maisha yetu ya kila siku,
And we trust Him, He will give us what we need.
na tumwamini kwamba atatupatia tunachohitaji.
We do not need us to go to the devil to get what we need.
Hatufai kwenda kwa shetani kupokea kile tunachohitaji.
We are never forced to sin to get what we need.
Hatulazimishwi kutenda dhambi ili tuweze kupata kile tunachohitaji.
No, we trust the Creator.
Tunamwamini Muumba.
He will give us what we need while we respect His will.
Atatupatia chochote tunachohitaji kama tutaheshimu mapenzi yake.
We do believe that we have not just a body, but also a soul.
Tunaamini kwamba hatuna tu mwili lakini pia nafsi.
And we do believe that this soul won't die.
Na tunaamini kwamba nafsi hii haitakufa.
So we are not silly.
Kwa hivyo sisi si wapumbavu.
We take care of our soul as much as we take care of our body.
Tunatunza nafsi yetu kama vile tunavyotunza mwili wetu,
Because we know even if the body dies, our soul will continue to exist.
kwa sababu tunajua hata kama mwili wetu utakufa, nafsi yetu itaendelea kuishi.
So we take care of our soul.
Kwa hivyo tunatunza nafsi yetu,
And we know that our soul is fed by God's word.
na tunajua kwamba nafsi yetu inalishwa na neno la Mungu.
So we care for our soul, attending service, receiving the word,
Kwa hivyo tunatunza nafsi yetu kwa kuhudhuria ibada na kupokea neno,
receiving Holy Communion, because that's needed by our soul.
kupokea ushirika mtakatifu, kwa sababu pia unahitajika na nafsi yetu.
And we digest the word, we put it in practice.
Na ile neno ambayo tumepokea tunaifanyia kazi,
Because we do believe in the existence of our soul.
kwa sababu tunaamini katika uwepo wa nafsi yetu.
As Paul said, we look not just at the visible things,
Kama vile Mtume Paulo alivyosema kwamba tuangalie tu vitu vinavyoonekana,
we always consider the invisible things.
pia kila wakati tunaangalia visivyoonekana,
Because we know the visible things are temporary,
kwa sababu tunajua vinavyoonekana ni vya muda,
but the invisible things are eternal.
lakini visivyoonekana ni vya milele.
And we have a choice to make.
Na tuna chaguo la kufanya.
Every time we have to make a decision, we give more importance to the invisible things, to the eternal things, than to the visible and temporary things.
Kwa hivyo kila tunapofanya maamuzi, tunapea kipaumbele visivyoonekana na vya milele kuliko vinavyoonekana na ni vya muda.
That's just a consequence of our belief. I believe in God, the Creator.
Hayo ndiyo matokeo ya imani kwamba ninamwamini Mungu Muumba,
Because I'm aware He has created me with a soul and He wants me to be with Him in eternity.
kwa sababu ninajua kwamba ameniumba na nafsi na angetaka niwe naye katika umilele wote.
We do not just trust what we see with our eyes, what we understand with our mind.
Hatuamini kile tu tunaona na macho yetu ama kile tunachoamini na akili zetu.
We always know, no, there's always the invisible side.
Tunajua hakuna anayeweza kuona kule ambako hakuwezi kuonekana.
So we trust more the Word of God than our eyes.
Hivyo tunaamini zaidi neno la Mungu kuliko macho yetu.
What God says to us is more important than what our eyes can see.
Kile ambacho Mungu anasema kwetu ni muhimu zaidi kuliko kile ambacho macho yetu yanaona.
Sometimes it's not that easy
Wakati mwingine sio rahisi
when we see our life.
tunapoangalia maisha yetu
And God says, I love you.
na Mungu anasema nakupenda.
And you say, oh, that's easy to say, but consider my life.
Unasema hiyo ni rahisi kusema, lakini angalia maisha yangu.
How can I recognize that you love me?
Ninawezaje kutambua kwamba unanipenda?
But God says, I love you.
Lakini Mungu anasema nakupenda.
And His word is more important to us than what we see.
Na neno lake ni muhimu sana kwetu kuliko kile ambacho tunaona.
He says, this is my church, this is my people.
Anasema hii ni kanisa yangu, hawa ni watu wangu, hawa ni watoto wangu.
These are my children. We say, do you want to tell you what I know about your children?
Sasa unasema unataka kuniambia kile nikwambie kile ninachojua kuhusu watoto wako.
And he says, don't touch them. These are my children, I love them.
Anasema usiwanguze, hawa ni watoto wangu nawapenda.
We say, oh, that's a servant of God, that's a minister.
Tunasema huyo ni mtumishi wa Mungu,
But there's so many sins, so many imperfections.
dhambi nyingi na sio mkamilifu hata kidogo.
And God says, but listen, when he dispenses the sacrament and when he preaches the gospel of Christ, you can receive the strength you need through his preaching.
Na Mungu anasema ona, anapotoa sakramenti ama anapohubiri, unaweza kupokea chochote unachohitaji kwa wokovu wako.
Okay, the word of God is more important than what I can see and understand. I believe it.
Na ni kweli neno la Mungu ni muhimu kuliko kile ambacho ninaweza kuona, kwa hivyo naliamini.
And we trust God because we know He's so great, so almighty that He can do everything out of nothing.
Tunamwamini Mungu kwa sababu tunajua ni mkuu na ana uweza mkubwa, anaweza kufanya chochote anachotaka kufanya kutoka pasipo chochote.
Even if I cannot see that this church one day will be perfect,
Hata kama siwezi kuona kwamba kanisa hii siku moja itakuwa kamilifu,
even if I cannot understand how I could become perfect,
hata kama siwezi kuelewa ni vipi ninavyoweza kuwa mkamilifu, Namwamini Mungu anaweza kuifanya,
I trust God. He can do it. And I understand that my future does not depend on what I experience.
na ninaelewa kwamba ubaadaye wangu hautegemei kile ambacho ninahisi ama ninachoona.
What's relevant for my future is not the conditions I live in.
Kile ambacho ni muhimu kwa ajili ya ubaadaye wangu si hali ambazo ninaishi ndani yake.
What matters is not my daily life I have to deal with every day.
Cha muhimu sio maisha yangu ya kila siku,
What's relevant, what's decisive for my future
lakini cha muhimu na cha maamuzi makubwa kwa maisha yangu ya baadaye
is what I do with God's word.
ni kile ambacho ninafanya na neno la Mungu.
If I put it into practice,
Kama nitaifanyia kazi na kuitekeleza,
it doesn't matter what conditions I live in.
haijalishi ninaishi katika hali gani,
God will save me.
Mungu ataniokoa.
My future is described by the word of God
Ubaadaye wangu unaelezewa na neno la Mungu
and depends on what I do with this word.
na unategemea kile ambacho ninafanya na neno la Mungu.
See, brothers and sisters, there are just a few thoughts about this first article of faith.
Angalieni wapendwa kina kaka na dada katika Kristo, nilikuwa na mawazo tu machache kuhusu kanuni hii ya kwanza ya imani.
I know there's absolutely nothing new.
Ninajua hakuna chochote ambacho ni kipya,
But please, take a little bit of your time
lakini tafadhali chukueni muda wenu mdogo na muifikirie.
and think about what does this mean for me today, here and now?
Hii inamaanisha nini kwangu leo hapa na sasa?
And I tell you, you will find many answers.
Na ninawaambia mtapata majibu mengi.
Amen.
Amen.
Now we have also some guests. We have District Apostle Tshitshi Tshisekedi from DRC, Southeast.
Tuna wageni, tuna mtume wa wilaya ya Tshitshi kutoka Kongo
He will serve us. And I guess, yeah, the choir will sing something.
atatutumikia, na kwaya tunaweza kuimba.
Beloved in Christ,
Wapendwa katika Kristo,
what good lesson this morning today here in Embu
ni neno njema tumepokea hapa leo tukiwa Embu
from our catechism,
kutoka kwenye katekisimu yetu, mlango wa pili aya ya 4 na sehemu ya kwanza,
chapter 2, point 4 and point 1. Related to the message of the year,
ikiambatana na ujumbe wa mwaka,
don't be afraid,
usijali,
just believe.
amini.
And the chief apostle wrote to us at the beginning of the year.
Na mtume mkuu akatuandikia mwanzoni mwa mwaka akasema
He said, 10 times it's written into our creeds,
kwamba mara 10 imeandikwa katika kanuni zetu,
I believe in God.
naamini Mungu.
He said it's very important for us to use it
Akasema ni muhimu sana kwetu kuitumia
because it will help us to overcome fear.
kwa kuwa itatuwezesha kushinda hofu.
And this morning is a very nice starting for us here in Embu.
Na asubuhi ya leo ni mwanzo mwema kwetu hapa Embu.
He said, we believe in God, I believe in God,
Amesema tunamwamini Mungu ama naamini Mungu,
but our God, He is the Almighty One.
lakini Mungu wetu ni mwenye enzi.
It sounds good, Almighty God.
Ni sauti nzuri kusikia kwamba ni Mungu mkuu.
But he said, be careful. He made everything out of nothing.
Akasema muwe makini kwa kuwa aliumba vyote pasipokuwa na chochote.
On one side, the visible one,
Kwa upande mmoja vinavyoonekana,
On the other side, the invisible.
kwa upande mwingine visivyo dhahiri.
If it's not different from Congo,
Hii si tofauti na Kongo.
we don't care about the visible one.
Hatujali kwa kuhusu visivyo dhahiri,
But the problem is about the invisible.
lakini shida ni pale kwa vilivyo dhahiri, visivyo dhahiri.
It looks like only the story. It's the story for the future, the new creation, the beyond, the eternal life. Oh, it's the story for the future.
Inakaa kama ni hadithi ya mambo yajayo, mambo ya baadaye.
But the chief apostle said, you need to be stuck to the future, to the invisible one.
Lakini mtume mkuu akasema unafaa kuangazia mustakabali kuhusu mambo yasiyo dhahiri.
Now comes the question.
Na sasa swali linaibuka.
Embu, do you believe?
Embu, je, mnaamini?
I don't know.
Sijui.
Let us go back to the Bible and look the story of the fig tree.
Hebu turejelee Biblia. Hebu tutazame hadithi ya ule mti mkuyu.
This fig tree was cursed by the Lord Jesus Christ
Huu mti uliweza kutukanwa na Baba yetu wa mbinguni,
because the fig tree had many, many leaves,
kwa kuwa ule mti ulikuwa na matawi mengi, sehemu inayokuwa dhahiri, ukiwa na wingi wa matawi,
the visible part, full of leaves. But unfortunately, it had bore no fruit.
lakini kwa bahati mbaya haikuwa na matunda.
Into the Bible, the fig tree can also be the symbol of the people of Israel,
Kwenye Biblia, huu mti unaweza linganishwa na watu wa Israeli, watu wateule wa Mungu.
the people chosen by God. You see
Unaona kwamba
how God loved his people.
jinsi Mungu alivyowapenda watu wake
He trusts them.
akawatumainia.
The prophet Hosea wrote,
Nabii Hosea akaandika,
I saw your father
niliona baba zenu
has the first fruit of fig tree
akiwa limbuko la ule mti
in its first season.
katika msimu wake wa kwanza.
Okay, it's a very nice declaration.
Ni tangazo la kipekee,
It's the sign of God loves for his people.
ni ishara ya upendo wa Mungu kwa watu wake,
The hope of God to his people.
tumaini ya Mungu kwa watu wake.
Unfortunately, after a few time,
Lakini kwa bahati mbaya, baada ya muda,
those people went away from God of Israel.
hawa watu wakaenda mbali na Mungu wa Israeli,
They turned to the idols.
wakageukia sanamu.
And the same prophet Hosea wrote,
Na yule yule nabii Hosea akaandika,
they went to Baal Peor.
wakaenda kwa miungu mingine.
And the sign, the symbol of Israel, the people of God,
Na ile ishara ya Israeli watu wa Mungu
came now the symbol of sadness.
ikakuja huzuni,
And God was not happy to his people.
na Mungu hakufurahishwa na watu wake.
What means faith for us and continue to believe in God?
Sisi ambao tunaendelea kumwamini Mungu na waaminifu kwake,
Look into the invisible things.
tutazame mambo yasiyo dhahiri.
It means you need to have the sincere faith,
Ina maana kwamba unafaa kuwa na imani iliyo thabiti,
the deep faith.
imani iliyokolea.
Your faith must bear fruits.
Imani yako lazima izae matunda.
It means not only the faith of leaves,
Haimaanishi kwamba ni wingi ama uso wa matawi
the faith of appearances,
ama ile imani ya wingi,
but the faith of works.
lakini imani ya matendo.
It means the faith of love and truth.
Ina maana imani ya upendo na ukweli.
May God help us to believe in what is invisible.
Mungu atusaidie tuamini yaliyo dhahiri
That is the most important for our eternal life.
ambayo ni muhimu sana kwa uzima wetu wa milele.
Amen.
Amen.
So I guess that you already know the second guest.
Najua kwamba tayari mnajua mgeni wa pili
It's our Chief Apostle Helper, Helge Mutschler.
ni mtume mkuu msaidizi Helge Mutschler.
I was told that for African people, Mutschler is impossible to pronounce.
Niliambiwa kwa upande huu lile neno Mutschler ni gumu kutamka,
But don't fear.
lakini msiwe na hofu.
The problem will be solved within a few months.
Hilo tatizo litasuluhishwa kwa muda mfupi sana.
And then you can just say, our chief apostle, and everybody will know who it is.
Na utasema ni mtume wetu mkuu na kila mtu atamjua.
Quiet, please.
Waimbaji tafadhali. Yesu Mwokozi njoo.
Beloved brothers and sisters in Christ,
Wapendwa kaka na dada katika Kristo,
I was very much looking forward in the last weeks to getting to know you.
nilikuwa na shauku sana majuma yaliyopita kuweza kuwajua,
And now I can see you and I can see your love and your faith.
na sasa naweza kuwaona, naona imani yenu na upendo wenu.
And it's wonderful to know that also here is a big crowd of brothers and sisters.
Na ni furaha kuu kuona kwamba hapa kuna umati kubwa wa kaka na dada,
And it's a big celebration today of God's greatness.
na ni sherehe kubwa sana kuhusu ukuu wa Mungu.
I believe in God, the Creator.
Namwamini Mungu muumba,
That was the message that our Chief Apostle has given us today.
na huo ndio ujumbe ambao mtume mkuu ametuletea siku ya leo.
We believe that God has made this earth and all the trees and even every stone.
Tunaamini kwamba Mungu ameumba ulimwengu huu na vyote vilivyomo.
Everything that we can see is a creation, is a gift of God.
Vyote tunavyoona ni baraka kutoka kwa Mungu.
Every animal is a creation, is a gift of God.
Kila mnyama tunayeona ni baraka ya Mungu.
So we should treat everything that there is carefully.
Kwa hivyo tunafaa kuwa waangalifu katika mazingira yetu.
We should not exploit this earth, but treat it carefully.
Tunafaa kulinda ulimwengu wote.
And look to your left and look to your right. There is your brother and your sister. It's a creation and a gift of God.
Kitazama upande wa kulia na kushoto ni kaka ama dada, maumbile ya Mungu.
And what was so wonderful in the sermon of our chief apostle?
Na kilichonivutia katika ibada ya mtume mkuu,
You and I, we are a beloved creation of God.
wewe nami ni maumbile yanayopendeka ya Mungu.
Before this service in this morning, I prayed to God,
Kabla ya ibada asubuhi ya leo nilimuomba Mungu,
please let us experience in this service your love.
tafadhali hebu tuhisi upendo wako katika ibada hii.
And that was the red line through the sermon of our chief apostle.
Na huo ndio ulikuwa mwongozo katika ibada ya mtume mkuu.
You and I, we are not an accident of nature.
Wewe nami sio bahati mbaya ama ajali ya asili,
You are made on purpose.
lakini umeumbwa kwa kusudi,
And you are so, so precious.
na wewe ni wa thamani kubwa sana,
More precious than all the diamonds that exist.
zaidi ya mawe yote ya ghali.
You are one.
Wewe ni mmoja wa kipekee.
You are a creation of God.
Wewe ni maumbile ya Mungu.
We heard about the Father.
Tulisikia kuhusu Baba.
I believe in God the Father.
Ninaamini Mungu Baba.
How wonderful is this?
Je, ni jambo zuri kiasi gani?
God is not an old man behind the clouds.
Mungu si mtu mzee nyuma ya mawingu.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
I don't know how your personal father was when you grew up.
Sijui baba yako wa kiasili alikuwa vipi ulipokuwa ukikua.
There are good fathers, but there are also bad fathers.
Kunao baba wazuri, lakini pia kunao sio wazuri sana.
Our Father in heaven is a really, really good Father.
Lakini baba wetu wa mbinguni ni baba mzuri kweli.
His blessing is his loving care for us.
Upendo wake ni ule wa kutujali.
Every day, every minute, every second, he wants the best for us.
Kila wakati anatutakia mema.
And even if we are the biggest sinners, we can return to him.
Hata kama sisi ni wakosaji wakuu, tunaweza kurudi kwake.
We believe in the creation of the invisible things.
Tunaamini katika maumbile ya vitu visivyo dhahiri.
When we were baptized,
Tulipobatizwa,
we could see the laying on of hands and the water and the cross on the forehead.
tuliona tukiwekelewa mikono na ishara ya msalaba kuchorwa kwenye uso wetu.
But there was much more.
Lakini kulikuwa na zaidi ya hayo.
We were incorporated in the church.
Tuliweza kushirikishwa kwenye kanisa.
And when we were sealed, what was there?
Na wakati tuliidhinishwa, ni nini kilichokuwepo?
There were only some words and the laying on of hands.
Tuliona tu tukiwekelewa mikono.
But what was the invisible thing?
Lakini ni nini ambacho hakikuwa dhahiri?
It was the gift of the Holy Spirit that was given to us.
Ilikuwa ni karama ya Roho Mtakatifu iliyotolewa kwetu.
And when we go to Holy Communion,
Na wakati tunageukia ushirika mtakatifu,
yeah, we can only see a small wafer, a host.
tunaona tu mkate mdogo.
But what is the invisible thing?
Lakini ni nini ambacho sio dhahiri?
It is sitting at one table with our Lord Jesus Christ.
Ni kuketi meza moja na Bwana wetu Yesu Kristo.
I found it so comforting when the chief apostle spoke about the creation out of nothing.
Wakati mtume mkuu aliongea kuhusu maumbile kutoka mahali pasipo na kitu, ilinitia moyo.
Sometimes we feel as if we are nothing.
Wakati mwingine tunahisi kwamba sisi ni bure.
And maybe this is your reality today, maybe.
Pengine hii ndio hali yako siku ya leo.
That you have the feeling, I am so weak, I am a sinner, I am absolutely nothing.
Unahisi kwamba mimi ni mkosaji, sina dhamana, mimi ni bure.
God can create out of you, out of your nothing, everything.
Mungu anaweza kuumba kutoka kwenye hali yako na aumbe chochote.
You can be a big help for your neighbor,
Unaweza kuwa wa msaada mkubwa kwa jirani yako,
even if you feel nothing.
hata kama unahisi kuwa tupu.
And the biggest invisible thing is our future.
Na jambo kubwa ambalo si dhahiri ni mustakabali wetu.
The heaven is already prepared.
Mbingu tayari imeandaliwa.
Heaven is waiting for us.
Mbingu inatusubiri,
The New Jerusalem.
Yerusalemu mpya,
The being together with this God Father, the Almighty, the Creator.
kuwa pamoja na huyu Mungu Mwenyezi Muumba inakuja.
It is coming. Even if we live in sometimes very difficult circumstances.
Hata kama wakati mwingine tunaishi katika hali ngumu sana,
Even if we look into the world and say, it's everything so bad,
hata tukitazama ulimwengu na kuona uovu wake,
the biggest invisible thing is yet there.
jambo moja lisiloonekana lipo,
The heaven, and the heaven is coming.
mbingu, na mbingu inakuja.
Amen.
Yeah, indeed, we believe in the Creator.
Ni kweli tunamwamini Muumba.
Preparing this service, I remember the story I was told when I was younger.
Wakati nilipokuwa najiandaa kwa ajili ya ibada hii, nilikumbuka hadithi ambayo niliambiwa nilipokuwa mdogo.
Maybe you've already heard it, I don't know.
Pengine umewahi kuisikia, sijui.
There was a priest Going around and he saw a man in his garden.
Kulikuwa na kuhani akitembea na akaona mtu katika shamba lake.
And it was a wonderful garden, full of wonderful veggies, full of wonderful flowers, really nice garden.
Ilikuwa shamba nzuri, ilikuwa na mboga nzuri, ilikuwa na matunda, ilikuwa shamba nzuri.
And so the priest stopped, looked at the garden and said, I praise you, God. What you have created here, it's so great, so wonderful, how great you are.
Na yule kuhani akasimama akasema, na kusifu Mungu, kile ambacho umeumba hapa ni kikuu na ni kikubwa, kinaonyesha ukuu wako.
And then the gardener said, yeah, but you should have seen what it looked like when, as long as God was working alone here.
Kwa hivyo na yule mkulima akasema, ni ungeona vile ilivyokuwa wakati Mungu alikuwa anafanya kazi.
Without me, that was a messy, that was nothing.
Pasipo mimi hakukuwa na chochote.
I've done everything.
Mimi ndio nimefanya kila kitu.
And the priest said, hey, you are part of the creation.
Naye yule kuhani akamwambia yule mfanyakazi, wewe ni sehemu ya uumbaji.
God has created you to care for this and to do this job.
Mungu amekuumba uweze kutunza hii na kuilinda.
We are part of the creation of God.
Sisi ni sehemu ya uumbaji wa Mungu.
There's a number of things that God does himself.
Kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anafanya mwenyewe
Another part, he wants us to do it.
na sehemu nyingine anataka sisi tuifanye wenyewe.
Today too, we have the opportunity to celebrate Holy Communion.
Leo pia tuna fursa ya kusherehekea ushirika mtakatifu.
And each time we do so, we do it, as it said, in remembrance of Jesus Christ.
Na kila wakati tunapoifanya, tunaifanya kama vile inavyosemekana, tunaifanya kwa kumkumbuka Yesu Kristo.
And today that has a special meaning.
Na leo ina maana ya kipekee.
Jesus Christ was the Son of God who became man.
Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu aliyefanyika kuwa mwanadamu,
And he had a very strong relationship to his Father.
na alikuwa na uhusiano wa kina sana na baba yake,
And he trusted his Father.
na alimwamini baba yake,
And actually, his father cared for him.
na ni baba yake alimlinda.
He made sure that he had good parents,
Alihakikisha kwamba alipata wazazi wazuri,
that he could grow up normally.
kwamba angeweza kukua tu vizuri na kawaida.
He provided him some good friends,
Alimpatia marafiki wazuri
and he protected him when he was attacked.
na alimtunza wakati ambapo alifahamiwa, alimlinda,
He gave him everything what was needed.
alimpatia chochote alichohitaji.
But then a time came
Lakini wakati ulifika
and Jesus began to suffer.
na Yesu akaanza kuteseka
And he was in danger.
na alikuwa hatarini,
And he asked his father, Father, please deliver me.
na akamuomba baba yake, tafadhali niokoe.
And his father didn't answer this prayer.
Na baba yake hakujibu sala hiyo,
But he continued to care for him.
lakini aliendelea kumlinda.
He made sure that Jesus Christ can enter his kingdom.
Alihakikisha kwamba Yesu anaweza kuingia katika ufalme wake,
And he provided him all the strength and the comfort he needed to do so.
na akampatia nguvu zote na faraja zote alizohitaji kufanya hivyo.
And when we celebrate now Holy Communion in remembrance of Jesus Christ,
Na tunaposherehekea ushirika mtakatifu kwa ukumbusho wa Yesu Kristo,
we become aware that the Father cares for us as he cared for his beloved Son, Jesus Christ.
tunatambua kwamba Baba anatujali kama vile alivyomjali mwanawe Yesu Kristo.
Quite often he gives us what we need on earthly life,
Mara nyingi anatupatia tunachohitaji katika maisha yetu ya hapo ulimwenguni,
but he doesn't always prevent us from suffering.
lakini hatuzuii kuingia katika mateso wakati wote.
He has answered an incredible number of prayers,
Amejibu maombi mengi,
but some prayers he does not answer.
lakini kuna baadhi ya maombi ambayo ajibu.
But you can be absolutely sure
Lakini unaweza kuwa na uhakika
that God will grant you all you need to be saved.
kwamba Mungu atakupatia chochote unachohitaji ili kuokolewa.
Nothing can prevent you from entering the kingdom of God.
Hakuna kinachoweza kukuzuia kuingia katika ufalme wa mbinguni.
It depends only on your will and your resolution to do God's word.
Inategemea tu maamuzi yako na mapenzi yako ya kutenda mapenzi ya Mungu.
God cares for you through His word and today through Holy Communion.
Mungu anakulinda kupitia neno lake na pia leo kupitia ushirika mtakatifu.
He provides you all you need for your salvation in the today's condition, in your today's life.
Anakupatia chochote unachohitaji kwa ajili ya wokovu wako katika hali yako na leo.
To prepare for the celebration of Holy Communion, let's sing together the hymn of repentance, I Surrender All, number 26 in Kiswahili.
Ili kujiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu, tuimbe wimbo wa toba 26 kwa Kiswahili.
I guess we pray in Swahili. Yes. Now let us stand up and say the prayer that Lord Jesus taught us.
Na sasa naomba tusimame tuseme ile sala ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha kwa Kiswahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Baba yetu.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
And now I proclaim unto you the glad tidings.
Na hivi sasa nawaletea habari njema.
In the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God, your sins are forgiven.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, dhambi zenu zimesamehewa.
The peace of the risen one abide with you.
Amani yaliyefufuka iwe nanyi nyote.
Amen.
Amen.
Almighty God, dear Heavenly Father,
Mungu uliye mkuu, Baba wetu mpendwa wa mbinguni,
we thank you for your grace, for your kindness.
tunakushukuru kwa neema yako na rehema zako.
We thank you for the forgiveness of our sins.
Tunakushukuru kwa msamaha wa dhambi zetu.
We thank you for your mercy and the salvation you offer us.
Tunakushukuru kwa rehema zako na wokovu unaotupatia.
We thank our Lord Jesus for his sacrifice.
Tunamshukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa dhabihu yake.
We thank him for having prepared a place for all of us in his kingdom.
Tunamshukuru kwa kutuandalia sehemu sisi wote katika ufalme wake.
And we thank God the Holy Spirit for preparing us
Tunamshukuru pia Mungu Roho Mtakatifu kwa kutuandaa
to enter the kingdom of God.
kuingia ufalme wa Mungu.
Almighty God, please bless your people here.
Baba Mungu uliye mkuu, tafadhali bariki watu wako hapa.
Bless the district apostle, all the apostles, and all your servants.
Mbariki mtume wa wilaya, mitume wote na watumishi wote.
Fill them with your peace, with your joy, and with your love.
Wajaze na amani yako, furaha yako na upendo wako.
Bless all the congregations.
Bariki makusanyiko yote.
Let every child of God experience the power of your love.
Kubalia kila mtoto wa Mungu aweze kuhisi uwezo wa Mungu.
Help us to find those you want to add to your people.
Tusaidie kupata wale ambao ungetaka kuongeza kwa watu wako.
Help us to strengthen those who became weak.
Tusaidie kuwatia nguvu na kuwaimarisha wale ambao wamedhoofika.
We want them to enter the kingdom of God together with us.
Tunataka waingie katika ufalme wa Mungu pamoja nasi.
And now we are looking forward to celebrating Holy Communion.
Na sasa tunatazamia kusherehekea ushirika mtakatifu.
And we ask you, God the Holy Spirit, allow us to receive with this bread and this wine the body and the blood of Jesus Christ.
Tukubalie Roho Mungu Roho Mtakatifu ili tuweze kuhisi mwili na damu ya Yesu Kristo katika mkate na divai hii.
And help us to celebrate Holy Communion in a worthy manner.
Tusaidie kusherehekea ushirika mtakatifu kwa njia inayostahili.
Hear us in Jesus' name.
Tusikie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
And now we shall celebrate Holy Communion.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu.
Now the Lord's table is prepared.
Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa.
In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
I consecrate bread and wine for Holy Communion.
ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu,
And lay thereupon the once bought, eternally valid sacrifice of Jesus Christ.
nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo.
For the Lord took bread and wine, gave thanks, and said,
Kwa maana Bwana aliutwaa mkate na divai, akashukuru akisema,
"This is my body, which is broken for you.
huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
This is my blood
Hii ndiyo damu yangu
of the new covenant,
ya agano jipya
given for many for the remission of sins.
iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi.
Eat and drink.
Kuleni na kunyweni,
Do this in remembrance of me.
fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
For as often as you eat this bread and drink this wine,
Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii,
you proclaim the Lord's death till he comes.
mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo.
Amen. Body and blood of Jesus given for you. Amen. Body and blood of Jesus given. Amen. The body and blood of Jesus given for you. Amen. The body and blood of Jesus given for you. Body and blood of Jesus given for you.
Amen.
Body and blood of Jesus given for you. Body and blood of Jesus given for you. The body and blood of Jesus given for you. Amen. The body and blood of Jesus given for you. The body and blood of Jesus given for you. Amen.
Please be seated.
Tukae.
Serving brothers, please take your positions.
Watumishi watakaoshirikisha mchukue nafasi zenu. Tutakapokuwa tunasherehekea ushirika mtakatifu,
We shall sing hymn number 110.
tutaimba wimbo nambari 110.
I
This celebration of Holy Communion is extended to all who are baptized,
Kushiriki huku kwa ushirika mtakatifu ni kwa wote ambao wamebatizwa,
who confess the Lord Jesus
wanaomkiri Yesu Kristo kama
as Lord, and who are preparing for his return.
Bwana na wanaojiandaa kwa ajili ya kurudi kwake.
The Lord now invites you for Holy Communion.
Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu.
Holy Communion hymn number 2, Number 58, Tupande Mlima Sayuni.
Wimbo wa pili wa Ushirika Mtakatifu 58.
Please close the chalices.
Let us close this service with prayer.
Tufunge ibada hii kwa maombi.
Dear Heavenly Father, once more we come together in front of you to praise your holy name.
Baba yetu mpendwa, kwa mara nyingine twaja mbele zako kusifu jina lako.
We thank you for your word, for your grace and your peace.
Tunakushukuru kwa neno lako, kwa upendo wako na amani yako.
We thank you for the Holy Communion we could celebrate together.
Tunakushukuru kwa ushirika mtakatifu ambao tumeweza kushiriki pamoja.
We thank you for the wonderful future you've prepared for all of us.
Tunakushukuru kwa maisha ya ajabu ya baadaye ambayo umetuandalia sisi wote.
We want to pray once more for all those who are suffering,
Tungetaka kuwaombea kwa mara nyingine wote wanaoteseka,
whatever their suffering may consist in.
hata kama mateso yao ni ya aina inajumuisha nini.
Please grant them your help.
Tafadhali wape msaada wako.
Help us, dear Heavenly Father, to remain faithful
Tusaidie Baba yetu mpendwa kubakia na imani
and to be a blessing for many.
na kuwa baraka kwa wengi.
Bless the offerings and the work done by your people.
Bariki sadaka na kazi ambayo imefanywa na watu wako.
Grant us your angel protection
Tupe ulinzi wa malaika wako,
and prepare once more special blessing for all of us on next Sunday.
na tena tuandalie baraka zingine za kipekee Jumapili ijayo.
Please shorten the time and send your beloved Son.
Tafadhali kufisha muda na utume mwanao mpendwa.
We want to enter together in your kingdom.
Tungetaka kuingia pamoja katika ufalme wako.
Hear us in Jesus' name.
Tusikie katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The grace of our Lord Jesus Christ
Neema ya Bwana Yesu Kristo
and the love of God
na pendo la Mungu
and the communion of the Holy Spirit
na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you all.
uwe nanyi nyote.
Amen. Thank you so much, my dear brothers and sisters, for attending this service.
Asanteni sana wapendwa akina kaka na dada kwa kuhudhuria ibada hii takatifu.
Thank you for your prayers.
Asanteni kwa maombi yenu.
Thank you for your faithful support.
Asanteni kwa msaada wenu wa imani.
You know, these prayers, they belong to the invisible world.
Unajua maombi haya ni kwa ulimwengu usioonekana.
We, the apostles, I as a chief apostle, I cannot hear them, I cannot see them.
Sisi kama mitume na mimi kama mtume mkuu hatuwezi kuyasikia na hatuwezi kuyaona.
I don't see you when you pray for us.
Siwaoni wakati mnatuombea.
I don't hear what you say.
Sisikii mnachosema.
But I can feel the efficiency of your prayer.
Lakini naweza kuhisi uwepo na nguvu ya maombi yenu.
Once more, thank you for your faithful support.
Asanteni tena kwa uaminifu wenu na msaada wenu.
I wish you a most blessed year 2026.
Nawatakia mwaka wenye baraka wa 2026.
With plenty of joy and plenty of blessing in your congregation.
Furaha nyingi na baraka nyingi katika makusanyiko yenu.
Let us sing together one verse of the hymn, Kwa Yesu Utumike.
Tuimbe kifungu kimoja cha wimbo wa kufunga.
You please be seated. Choir, please.
Asanteni, tukae. Kwaya tafadhali.
Fantastic, thank you.
Nzuri sana, asante.
Asante sana. Bravo.
Thank you very much.